Tunataka starehe nyingi zaidi, chakula kizuri, na ndiyo maana kanisa imesema ni nyama, lakini pia ni vitu ambavyo tunapenda zaidi zaidi. Chocolate, ice cream, pizza. God is good. It's an external way of what? Worship. God is good. Kwa hivyo Yesu amejaribiwa na sisi tutajaribiwa, na kwa njia hii tunataka Yesu amemwambia shetani, hata nami mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Unajua kuna story inapeanwa. Siku moja fisi alisikia mahubiri, na unajua hata Mtakatifu Francis aliongelesha fisi sana. Mnajua hiyo. Kule Asisi kulikuwa na ukame vile ambavyo tulikuwa January na part of February, na fisi akaanza kuvamia maboma ya watu na kula kondoo, na alafu watu wakaitana kijiji wakaulizana tufanye nini, na Mtakatifu Francis alikuwa amepewa neema ya kuongea na wanyama. Kwa hivyo alienda akatumwa na wazee wa nyumba kumi wa huko, enda uliza. Na alipouliza fisi akasema, mumelima kila mahali, mumefanya mazingira yetu environment iwe mbaya kiasi ya kwamba hatupati chakula, na hii ndio sababu mimi navamia. Kwa hivyo akauliza fisi, tufanye nini? Akawaambia waambie waweke chakula, provide. Kwa hivyo kwa boma mnajaribu kuweka chakula ya fisi. Na kwa hivyo baada ya muda hiyo shida ikaisha na watu wa Asisi wakafurahi. Kwa hivyo pia kuna story kama hiyo, fisi aliposikia mahubiri kama ya Francis akasema ataokoka. Na tunajua hyena anakula nini? Si haikuwa hyena, eh? Hyena anapenda kula vitu ambavyo vimeoza. Kwa hivyo aliposikia mahubiri basi lazima arudie nadhiri za ubatizo, wamkataa shetani na mambo yake yote. Kwa hivyo fisi aliulizwa, wamkataa shetani? Ndio. Utawacha kula vitu ambavyo vimekufa? Nimeacha na nitaishi maisha ya kimungu. Basi akabatizwa, na baada ya ubatizo, bahati mbaya siku ile alibatizwa, akirudi nyumbani akapata swara amegongwa na gari, na akasema leo nimechukua nadhiri. Akamwangalia akapita. Next Sunday alipita hapo hapo, akapata sasa yule swara ameanza kunuka, na akasema kwa nadhiri kulikuwa mahali ya kunusa? Hakukuwa. Niliambiwa nisikule, lakini sikuambiwa nisinuse. Kwa hivyo akaenda akanusa, lakini hakuguza, sababu anasumbuliwa na nadhiri. Na akarudi nyumbani. Then the third Sunday akapita hapo hapo, akasema kwa nadhiri kulikuwa na mahali ya kukatazwa kuonja? Hakuna mahali ilikuwa ubaya kuwa. Kwa hivyo mara ya tatu sasa akanusa na akaonja. Jumapili ya nne sasa ndio imeoza vizuri. Siku hiyo hakuweza kuepuka, sio kunusa tu, sio kuonja, bali alikaa hapo akaishughulikia kiasi ya kwamba hakufika kanisa. Mfano huu unatuonyesha nini? Majaribio yanakuja pole pole, na mwishowe tunajua akaanguka, akavunja nadhiri alizoweka, na mwishowe akarudi akawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tutajaribiwa na tutajaribiwa. Jaribio la kwanza ni tumbo, mlo.
Sifu Yesu Kristo. Na nawaambia sababu nakumbuka nikiwa father pande ya, sitaki kutaja sana, lakini kwa highway nimeenda jumuiya, alafu bahati mbaya gari ilianguka, haikuwa mbali na rami ni hapa na jumuiya ilikuwa kama kwa bookshop, na ile lori ilikuwa imebeba mboga na ilikuwa imebeba pia carrot na sehemu kidogo mchele. Alafu kwa misa nikaona matega imekuwa mingi, na matega iko kamchele, iko carrot na iko mboga, na ile area it was not okay, ni area ya mboga na lakini ilizidi siku hiyo, na nikasema Mungu, labda Mungu ameguza watu wake, wanaona vile kumekaa na ni vyema. Nikapokea, lakini baadaye nikataka kujua what a coincidence, kila mtu alikuja na mboga, carrot na kamchele. Baada ya misa wakaniambia, Father, na hata ni lori ilianguka. God is good. They did good sababu tunaambiwa kitu ya bwerere peleka kanisa. Lakini hata leo najiuliza, leo Mama County, sababu anakuwaga hapa kwa hall, angekuwa anagawa mchele na unga, saa hii tunaanza misa, wangapi wange, au sio hapa? Ukiuliza huko, wangapi wangeingia misa ama wangapi wangegoja kwanza wa? Are we together? God is good. Kwa hivyo chakula ni sehemu moja ambayo, na ndio maana nadhani kanisa inatualika tuweze kujinyima hicho kitu ambacho tunapenda zaidi zaidi. Ndiposa tunapoutesa mwili huu, roho zetu zinapata nafasi zaidi zaidi. Compare what we fast or how we fast with our brothers Muslim. God is good. How do they fast? How do they fast? In comparison to us, to me and you. Are we together? And they really take it very serious. That they don't taste anything during the day up to when they open the fast in the evening. Hatufanyi hivyo sababu tunataka kupendeza mtu, lakini tunajipima jinsi tunavyotaka kuitesa hii miili ili roho ipate nafasi. Jaribio la pili, Yesu akapelekwa kwa hekalu, akapandishwa juu na shetani akamwambia, jirushe, sababu imeandikwa. Unaona sasa, sababu Yesu ametumia Biblia, shetani leo ameamua kutumia Biblia. Akamwambia imeandikwa. Ni wapi imeandikwa? Psalm 91 ambayo Wayahudi walitumia pia kufukuza pepo wakati ambapo walipokuwa wakifanya sala za kufukuza mapepo walitumia Zaburi 91. Na sasa wanamwambia imeandikwa, malaika watatumwa na kuweza kukushikilia. Yesu akasema ni vyema na inawezekana, lakini usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa sababu gani? Na Yesu ametumia maneno ya Biblia, Deuteronomy chapter 6, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani alitaka nini? Alitaka Yesu atumie madaraka yake kumjaribu Mungu. Shetani